Merry Christmas, Merry Christmas. Happy birthday to me. Nimezaliwa, yani nimepishana na Yesu kidogo tu, yani nimepishana na Kristo, Yesu Kristo kidogo sana, tarehe 26 nikazaliwa mimi. Ingawaje babangu alizaliwa na yeye kabisa, anaitwa Emmanuel. Na mamangu alizaliwa Christmas Eve. Ndio hivyo tumefuatana. So yeah guys, mnaendeleaje na sherehe za Christmas na tukijiandaa kupokea mwaka? Ujumbe wangu kwa wadau wangu ni kwamba maisha ndio kila kitu. Yani tunahangaika kutafuta vitu mbalimbali ambavyo pengine tunafikiri nikipata hiki nitakuwa na furaha, nikipata kile nitakuwa na amani, nikipata hiki yani, lakini furaha ya kweli na amani ya kweli, neno la Mungu linasema inapatikana katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Kristo amezaliwa, basi azaliwe kwenye mioyo yetu. Akizaliwa kweli kwenye mioyo yetu, furaha ya kweli, amani ya kweli tutakuwa nayo nyakati zote. Hakuna kitu ambacho utasema nikipata kitu fulani ndio nitakuwa na furaha. Hapana, furaha utakuwa nayo kila siku, kila wakati, katika mazingira yoyote utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Hiyo ndio meseji yangu kwa wadau wangu wanaonifuatilia. Yeah. So endelea kusherekea sikukuu ya Krismasi tukisubiri mwaka mpya, lakini kikubwa ujue ulichonacho cha thamani kabisa ambacho huwezi kukipata popote ni maisha, hakuna kingine. Yeah, vingine vyote tunaviacha. Hata mume unaweza kumwacha.
Oh. Sasa unaanza kuharibu.
Eh?
Sasa unaanza kuharibu.
Eh?
Unaanza kuharibu.
Eh, huo ndo ukweli. Ukiwa na zawadi ya maisha una kila kitu, hakuna kinachoweza kureplace maisha yako. So furahia maisha, yani usiwe kwa sababu sina mume unakosa furaha, kwa sababu sina mke nakosa furaha, kwa sababu sina pesa, sina gari fulani, sina nyumba fulani.
Sasa unaharibu. Waombe uzima,
No, yani maisha ndio yanatakiwa yawe sababu ya wewe kuwa na furaha, kwa sababu una maisha uwe na furaha.
waombe uzima.
Hivyo vingine ni ziada, na Sulemani alisema ni upepo, sababu hata yeye mwenyewe tunasikia ndio mfalme aliokuwa tajiri katika dunia hii, lakini ameviacha.
Mm. Bye. Merry Christmas, happy birthday, happy new year. Have a good day.
Yaani,
Naona sasa hivi wanawake hamhitaji wanaume.
sijasema hivyo, nimesema tu usikose furaha na amani kwa sababu kuna kitu nahisi huna, kwamba eti ukikipata ndio kitakupa furaha.
Mm.
No, sio kweli. Furaha unatakiwa uwe nayo kabla hujapata mume, kabla hujapata mke, uwe nayo.
Mm. Ni ngumu kwa mwanamke kupata furaha bila mwanaume.
Mimi sasa siko huko, hiyo sio kweli.
Na na wacheni hiyo. Nyinyi mmeumbwa, nyinyi mmeumbwa kwa sababu yetu.
Hapana, wewe utakuwa unabishana na Biblia. No, kwa wakati wa Mungu, wakati wa Bwana, ni kwa wakati wa Bwana.
Nyinyi mmeumbwa kwa sababu yetu. Ni wote.
Ukiwa na furaha ambayo inatoka kwa Kristo, unajua kabisa mume unayo.
Na Bwana ni wote. Na wacheni nimeacha delete.
Hapana, hapana, no, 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 no.
Delete delete na watu wao.
Yani mi nafuta na kudiliti. Wakati wa Bwana utafika, utapata mume au mke.
Eh,
Usiseme sina furaha kwa sababu no, Mungu anajua lini wakati wake sahihi ambao atakuletea mtu sahihi. Haya, nimeona ujumbe wangu unakuwa kama unaenda upande. Jamani, maisha ndio kila kitu. Maisha, kuwa na furaha kwa sababu una maisha, na usiseme nataka sijui kitu gani ndio niwe na furaha. No, maisha tu, kwa sababu hayo maisha siku yakitoweka, vitu vyote ulivyo navyo na unavyofikiria kuwa navyo vitakuwa havina maana bila maisha. Happy Merry Christmas, happy birthday to me and happy new year.